Kumkuza panya mmoja mpaka akakua gharama yake ni kiasi gani?
Ya, hawa panya bwana ni gharama na ndio maana tuna wa value sana sisi kama taasisi. Panya mmoja mpaka afikie hatua ya kuweza kwenda kufanya kazi. Kwanza mafunzo, toka amezaliwa mafunzo yanachukua muda wa miezi 9 mpaka mwaka mzima.
Mafunzo tu hayo.
Mafunzo tu mpaka huyu panya qualify. Na kumbuka anapita stage tofauti tofauti mpaka afikie hatua ya mwisho kabisa kwamba kwenye mabomu halisi. Inachukua muda huo wa almost mwaka mzima. Na kumtunza panya huyu mpaka afikie hatua hiyo, mpaka aende kwenye operation. Hapo ninazungumzia sasa mambo ya kutafuta passport na vibali vyote, kumsafirisha kama ni airport, afike kule kwenye operation, kumtunza. Hii inaweza kugharimu around USD 7,000 kwa panya mmoja.
Dola 7,000.
Dola 7,000.
Very expensive.
Ni kweli, ni gharama kumtunza panya mmoja.
Kwa hiyo unakuta ana passport kabisa ya kwake. Ni passport hizi hizi za watu.
Passport kabisa lazima anapigwa picha ambayo ni ya passport, au unapeleka immigration kwa ajili ya ku process vibali, ambapo anatengenezewa passport. Zipo passport za wanyama ambazo ni almost the same na hizi passport ambazo tunatumia sisi binadamu.
Na fingerprint inakuwaje sasa? Fingerprint kimbembe.
Sasa wanyama wana taratibu zao tofauti kidogo, ya lao wao hawawezi kuweka fingerprint, lakini kama nilivyosema panya wetu wana majina, kila panya ana jina.
Au dole gumba hamna kitu.
Ana jina lake, lakini pia wanakuwa inserted na chip ambayo ile ukimscan unajua huyu ni panya fulani.
Okay, hapo sasa nimeelewa.
Kwa hiyo unajua okay, hiyo ndio inakuwa identity yake. Kwa hiyo hata ukimsafirisha ukienda kule na panya hawa jina lake ni hili, una chip scanner unaweza kumscan akaconfirm huyu ndio panya fulani. Hapa nilipo nipo na panya anaitwa Jenista. Huyu ni panya ambaye anafundishwa kuweza kuonyesha na kutegua mabomu ya ardhini na amepewa jina la Jenista. Yani limekuwa named after Jenista Mhagama.
Jinsi mwaga.
Yes. Kwa hiyo panya wetu mara nyingi tunawapa majina kulingana na viongozi ama watu maarufu ambao wameacha alama katika jamii.
Majina viongozi.
Shida.
Kuna wakati mnawaadhibu hao wakikosea?
Hapana. Hakuna adhabu ambayo wanapewa, lakini panya hawa ili waweze kufanya kazi wanatakiwa wawe wana njaa, kwa sababu kitu kinacho motivate kufanya kazi ni chakula. Kwa hiyo adhabu yake tunaweza kusema kama hajafanya kazi inavyopaswa, basi hata kula chakula kwa wakati husika, atasubiri mpaka masaa 2 ili baadaye aweze kupata ile portion ambayo anatakiwa kufanya kwa siku.
Kama hapa fujo hizi ni kwa nini anafanya hizi fujo? Mpaka hajatulia kabisa.
Huyu naye ni muoga kama binadamu, anapohisi kwamba hapa siko salama, labda nataka kudondoka, ama akipata tension yoyote anakuwa hatulii.
Ah, kwa kupata tension.
Lakini hapa ana tension, lakini yuko vizuri, hana shida.
Ah, okay.
Panya hawa wanakuwa named after watu mashuhuri ama watu ambao wameacha alama katika jamii. Kwa hapa Tanzania tunajua katika upande wa michezo kuna watu ambao majina yao yakitajwa utajua tu kabisa huyu ni fulani na amefanya kitu gani. Kwa mfano tuna huyo panya ambaye alikuwa anaitwa Fei Toto, anaitwa Fei Toto. Alikuwa hapa katika training na ndani ya wiki 2 zilizopita amesafiri kwenda Cambodia kwa ajili ya operations. Ina maana amefaulu. Kumbuka hawa panya kabla haja move kutoka stage moja ya training kwenda kwenye stage inayofuata huwa wanafanyiwa test. Na hii test ambazo wanafanyiwa anatakiwa afanye vizuri ama afaulu kwa kiwango cha 100%. Kwa maana kama ni TNT, zile TX zenye TNT kama ni 6, basi anatakiwa azionyeshe zote 6 katika hiyo test bila kumiss. Hapo anakuwa amefaulu. Kwa hiyo huyu Fei Toto alifanyiwa accreditation test ambayo ni internal accreditation test, ambayo sisi sasa tuna kulingana na matakwa ya kimataifa tuna test kuweza kujua je, huyu panya amequalify kuweza kufanya kazi za kutafuta mabomu. Kwa hiyo akiqualify kwa 100% basi anasafirishwa kwenda nje. Kwa hiyo Fei Toto ni miongoni mwa hao panya, lakini pia tuna Aziz Ki. Aziz Ki pia amekuwa named after Aziz Ki, mchezaji wa Yanga ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo na panya yule anafanya vizuri pia, ndio maana wakaamua kumtaja kumpa jina hilo la Aziz Ki, ambaye naye pia amefaulu, amefanya vizuri, kwa sasa yupo Cambodia. Anafanya hizi kazi za kutafuta mabomu. Ukiachana na hao pia tuna panya wengi ambao ni maarufu, wamekuwa named after watu maarufu. Kwa mfano tuna Taylor Swift, lakini pia tuna panya ambaye anaitwa Jordan, amekuwa named after mchezaji maarufu wa kikapu Marekani.
Ambayo huyu sasa ni panya wa maonyesho tunasema. Ametengenezwa kwa ajili ya kwenda zoo, amefundishwa kwa ajili ya kwenda kwenye hizi zoo. Kwa mfano Marekani tuna zoo inaitwa Maryland Zoo. Kwa hiyo panya hawa wanaenda kule kwa ajili ya kuweza kuonyesha ni namna gani panya hawa wanaofundishwa hapa Tanzania wanafanya kazi za kutafuta mabomu. Ukiachana na hii zoo ya Marekani, pia tuna center ambayo tunaita Apopo Visitors Center. Hii center ipo Cambodia, na kule Cambodia wanapokea wageni wengi sana kwa mwaka, hususan msimu ule wa watalii. Wanatembelea kituo cha Apopo ili kuweza kuona kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na panya, lakini pia pale tuna maktaba ya ukumbusho ambayo inaonyesha toka Apopo wameanza kufanya kazi ni vitu gani ambavyo vikubwa vimefanywa katika jamii. Kwa mfano yule panya Magawa ambaye alikuwa Cambodia, record alizoziweka, kila kitu kipo pale. Lakini cha muhimu kwamba panya hawa kabla hawajasafirishwa kwenda nje, kulingana na taratibu za nchi lazima watolewe kizazi ili wasiweze kuendeleza uzao. Kumbuka panya hawa wanapatikana tu Afrika, hasa huku kusini mwa jangwa la Sahara. Ikiwepo hapa Morogoro wanapatikana kwa wingi, lakini jina maarufu wanajulikana kama panya buku, lakini kitaalamu wanaitwa Chrysomys ansorgei, hilo jina la kitaalamu, ama African Giant Poached Rats.
African Giant Poach.
Kwa hiyo wanapatikana Afrika tu. Kwa hiyo hata huko nje kokote ambako wapo.
Okay.
Kama nilivyosema, tuna nchi tofauti ambazo tunafanya nazo kazi. Ukiacha hiyo Cambodia, kuna Uturuki, kuna Azerbaijan, kuna Ukraine. Huko kote ni kwenye mabomu nakutajia. Lakini pia kuna sehemu ambazo wanafanya kazi upande wa TB kama Ethiopia na Mozambique. Unaona huko kote panya hao wanaenda. Lakini hawa panya wote asili yao ni hapa Morogoro. Hii ndio training and research center.
Hapa mmewahi kumkuza panya akawa mkubwa kuliko kawaida? Kiuzito, kiumbo,
Yes. Panya hawa kwanza kabisa kiasili wakiwa porini wana uwezo wa kuishi mpaka miaka around 6-7. Lakini Apopo kulingana na matunzo ambayo tunawapa, kumbuka tuna consider animal health and welfare. Kwa hiyo tunawafanyia regular check ya afya zao kuhakikisha kwamba wanaendelea vizuri. Kwa hiyo wengi wao wanafikia mpaka uzito wa kilo 1.5. Huyo ni panya ambaye anafanya kazi 1.5 kg. Lakini wale ambao ni retired sasa, ambao wao sasa ambao ni wastaafu, wanakula muda wote.
Safi.
Au wanakula wakati wa kazi ili kuwapa motivation. Lakini wale wastaafu wanakula muda wote. Tuna panya ambao wanaweza kufika kilo 2 kwa uzito, kwamba ni wakubwa sana.
Hapa mna makaburi ya panya ama inakutokea wakifariki inakuwaje?
Naam, panya hawa bwana, kwanza wakimaliza kazi ama wakiwa retired, kwa namna yoyote ile, sio lazima labda amefikisha umri wa kuretire, lakini kuna mwingine labda hakufanya vizuri, labda ni mkali sana katika training, hakuweza kuwa socialized enough, yule pia tutampumzisha hata akiwa labda ana miaka 2 au 1. Sasa hao wapo na wanakuwa sana. Wanakuwa wazito sana kwa sababu hawafanyi chochote. Wanakula. Kwa hiyo wale hatuwaui. Hatuwezi kusema labda kwa sababu hatufanyi naye kazi basi huyu tumuue au tumpeleke porini. Kwa sababu ukimpeleka porini still ni kama umemuua. Huyu umemfundisha, hawezi kujitegemea. Si ndio? Na hawezi kukimbia dhidi ya maadui. Kwa hiyo si obvious atakufa. Kwa hiyo tunawatunza, ndio maana tuna hiyo retired kennel. Kwa hiyo ataishi muda wote wa maisha yake mpaka pale natural death itakapotokea kwake.
Ambao mnawapeleka hapa kifo.
Hapa sasa akifa tuna sehemu maalum ambayo tunawazika tu kikawaida. Tunafukua chini na tunawazika basi.
Kwa ni eneo maalum la mazishi.
Ya, ni eneo maalum ambayo tunawazika.
Okay.
Naam.
Hilo eneo mnalijengea kama au ni just ni kama tu kichaka kama ilivyokuwa hapo?
Hapana. Hapana. Ni kichaka tu ambacho kipo kina miti mingi, kwa hiyo kuna sehemu hiyo chini tunafukua kama kawaida, tunafukia, mwisho wa siku panapotea tu, hakuna alama yoyote.
Okay. Okay. Na wale wanaenda nje wakifariki kule wanarudi huko ama wanaishi baki kule?
Naam. Hapana, panya wanaoenda nje, Apopo ina centers kote duniani ambako tunafanya kazi. Kwa hiyo tukienda nje pia si lazima trainers kutoka hapa waende pamoja na panya. Kwa hiyo kule tunaanzisha center ambayo inakuwa kama hii, kunakuwa na living cages, lakini pia wanakuwa na training sessions, lakini pia wakitoka kwenye training sessions wanaenda sasa kwenye operation. Kwa hiyo wanakuwa na center yao, hata akiretire wanakuwa na retired kennel kule kule, wanaishi hapo na wakifa wanazikwa huko.
Okay. So tulizungumzia issue ya matibabu.
Naam.
Kwa hiyo kila panya na daktari wake ama madaktari inakuwaje?
Okay. Kwanza tuna Animal Welfare and Health Check Officer ambaye yeye kwa kushirikiana na yes, kwa ajili ya panya tu yuko hapa kwa kushirikiana na trainers, kwa sababu hawa panya wakifikisha umri wa wiki 10, kumbuka wanatoka kule kwenye breeding kennel, wanakabidhiwa sasa kwa trainers.
Kwa ajili ya panya tu yuko hapo.
Sasa hawa trainers pia wanakuwa na jukumu la kuhakikisha kukagua panya muda wote, kuhakikisha yuko na afya nzuri. Lakini pia tunaye vet ambayo yeye specifically ni kwa ajili ya wanyama. Kila wiki lazima aje kwa ajili ya kufanya examination, kuwakagua, na kama kuna tatizo lolote wanapata matibabu. Lakini ukiachana na hilo, tuna kwa mfano kwenye hizi chupa za maji tunaweka multivitamin kupitia maji, lakini pia tunawapa deworming kila baada ya miezi 2.
Warming ya
Deworming kwa maana ya dawa za minyoo. Na vitamin mbalimbali, multivitamin mbalimbali tunaweka humu.